Sheikh Fundi Abdallah. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi utuepushe kuwa na wandugu wenye kuwa na chuki katika dunia ya Rabbi. Ni nani mwenye kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu? Kila mwenye neema inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nimefungula kitabu ili nisome maneno aliyosema Manani pia na mtume wake kuhusu ndugu wa chuki. Jameni munisikie, huruma sana huruma kuishi na ndugu wa chuki. Mola wangu nakuomba, sio kwamba nakufuru, lakini ni maumivu yenye kuwa ndani mwangu. Kweli napata shida dunia sababu ya ndugu zangu. Naogopa kweli mimi kuishi na ndugu wa chuki. Afadhali niwe peke yangu, taishi na majirani. Mauti ikinifika, majirani wanizike. Hapana ndugu wa chuki, sitaishi na amani. Kila kitu nikifanya, roho yake tachukia. Allah. Naogopa Mola. E Mola. E Mola. Ogopa Mola. Mola. E Mola. Nilisomesha watoto kwa shida na tabu sana, Mungu akasaidia watoto wapata kazi. Leo wakinikumbuka, ndugu yangu anachukia, anatafuta uchawi, watoto wasinijue. Tangu Mungu kuniumba, sione mtu mujinga kama mwenye kuchukia kupata ya ndugu yake. Afadhali uteseke, ndiye roho yake afurahi. Wanadamu wakucheke, uzalalike dunia. Unaweza kujinyima sababu umupe ya kule, unaweza kutembea uchi umupe avale. Kesho anakugeuka na kukufanyia njama ya kukukata ule mkono mwenye kumusaidia. Allah. Sitaweza mie. E Mola. E Mola. Naogopa mie. E Mola. E Mola. Mwenyezi Mungu anasema kila mwenye kuchukia ndugu yake amejipotezea neema yake. Subhanallah. Sababu ya chuki yako jamaa ya sambalana, hakuna wa kuinuka wamufanyia ubaya. Ni kwa nini kuwatesa ndugu zako wewe baba? Ni kwa nini kutatiza wa ndugu zako wewe mama? Mwenye chuki atukuke, wakijicho atukuke, kazi kuwaza ubaya wakutesa ndugu zako. Utakufa masikini wa roho pia na mwili, na utakosa wa kukuzika sababu ya chuki yako. Manguo iko muvalize, ila nashindwa kuvala sababu ya kuogopa wasinifanyie njama. Sijue nifanye nini mudunia ya Manani, naishi kama mfungwa, sijue nakosa nini. Allah. E Mola.
Siafu itakimbia. Hapana ndugu wa chuki, ni moto wa kuyalala. Utazani juu inazima, kumbi ndani inawaka. Ni kwa nini kuchukia kupata ya ndugu yako, mtoto wa mama yako? Kwa nini kumuchukia na kuanza kutafuta ubaya wa kumuzuru? Ni kwa nini hauna huruma, unajifanya Kaini? Nilikuwa nasikia, leo mimi naamini, vifo vingi mudunia, musingini ndugu zetu. Ikiwa utanipinga, uliza utaambiwa. Mfano na kuletea Kaini alimuua Abeli. Allah, sitaweza mie, e Mola, e Mola, naogopa mie, e Mola, e Mola. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anauliza watu wenye kuchukia, ahumu yaksimuna rahmata rabbika, nyinyi ndio wenye kugawanya rehma ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Kwa nini kuchukia neema ambayo Mwenyezi Mungu anagawia waja wake? Allahu Akbar, subhanallah. Naogopa e Mola, naogopa e Mola, naogopa Mola wangu kuishi na ndugu wa chuki. Naogopa e Mola, naogopa e Mola, naogopa Mola wangu kuishi na ndugu wa chuki. Mimi naogopa e Mola, naogopa e Mola, naogopa Mola wangu kuishi na ndugu wa chuki. Ndugu wa chuki mubaya, ni kweli hauna wema, pia hauna huruma. Alinilomba makuta, nikatosha nikamupa kwa uchungu wa undugu. Lakini cha kushangaza, anachukua makuta, anapana kuwa chawi. Leo mambo yanishinda, kila kitu akiendeke, mimi nakufa Mungu wangu. Kweli dunia si mbaya, wanadamu wabaya, kwa nini kuchukiana? Undugu taka ya goti, uchafu haumalizike, Manani ndiyo shahidi. Minalia Mungu wangu, sijui nifanye nini, dunia kitu kia bure. Mwenyezi Mungu wabariki ndugu zetu, Bwana Amisi Morisho Debo, Ustazi Huseni bin Darabu Ajon, Mkubwa Shabani bin Shabani, Shekhe Juma Njike, Shekhe Yahaya Kashama, Mkubwa Sele bin Salumu, Mkubwa Jimmy Far, Dr. Ale Shabani Al-Amini, Mzee Mwinyi Nasibu, Shekhe Nasibu Ismaila Kagari, Mzee Desire bin Shabani. Mwenyezi Mungu uwabariki.